Uzuri, Bwana ni ubora, Bwana utajikuta hivi. Umekwenda umekutana na mtu ambaye mlijuana zamani na unamuona ni kama na na ndani ni kama umeshtuka. Unaongea naye ni kama wewe ni mnyonge. Yeye moja anaweza kuwa akawa hakuoni mnyonge. Unakuta anaanza kusema, we unafanyia wapi? Unaishi wapi? Siese hamna Mungu. Nisikia kulikuwa Marekani. Yaani kuna maswali fulani anahoji ya kutokuamini wewe unaishi dunia hii unayoishi. Ama umeshaongea muda mrefu sasa. Umeshachapia chapia tu akuchapia. Ni maisha tu ni magumu, yani na biashara sasa hivi migambo wanakamata, mambo ni magumu, TRA wanasumbua. Yani ndio hivi nimefilisika hapa, nilikuwa na deni ingawa kanisa hili mpaka uanze kusema nilikuwa na deni. Nyie watu watundu nyie. Lakini bado nilikuwa na deni kwa sababu nataka sasa akulipie. Ila kama kuna mambo mazuri mengi umefanya, utakuta wengi wa uliowafanyia mazuri wanakukuta pale pale na yule mtu. Wanasema, mtu wa Mungu, nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa lile uliofanya pale. Yaani Mungu anayekumbuka watu akukumbuke. Nawahakikishia hivi, yule mtu hata hesabu udhaifu, hata hesabu udhaifu ulioonyesha pale, kwa sababu huna gari kama la kwake. Atarudi nyuma hatua mbili. Anasema, kwani umeokoka? Huyu alivyoongea na wewe ameongea ni kama anakufahamu umeokoka. Anasema, nimeamua niwe naishi maisha ambayo sitajutia. Hivi ilikuwa ni vitu unajitambulisha navyo. Nimeamua niishi maisha ambayo sitajutia. Kwani maisha gani hayo? Si ndio ya kuokoka? Sema nadhani ni zaidi ya huku kuokoka unakokujua mimi. Sasa hapo ndo mnapoharibu warokole. Mnaanza kujifanya nyie bora kuliko wengine. Nimesema naishi maisha ambayo sitajutia. Ni zaidi ya unachojua ulokole huo. Sababu ulokole wa huko mitaani wanajiita ameokoka ila anafanya chochote. Atakopa chochote ili anunue nguo, ajionyeshe kanisani kwamba amenunua nguo. Ataiba chochote, atajichanganya kwenye maeneo yote. Sio mimi. Kwa hiyo wewe nini? Mimi ni mtu wa Mungu. Yaani wale watu wa Mungu wa kwenye Biblia. Kama sijawa nataka itokee. Unajua kuna maisha wanaitwa watu wa Mungu. Sijui nyewe watu, kuna vitu mimi naongea. Yaani kuna watu wanaitwa watu wa Mungu. Jamaa amepewa chumba, kaishi siku mbili tatu, naondoka. Anaacha chumba, anaenda porini. Hebu imagine, huyu mtu ana akili gani? Hivi akili alionayo mtu kama Erisha ndio ulionayo? Ni akina Mwangati. Unajua Mwangati nini? Mwakande. Yaani samburania. Maharage, mafuta, mahindi, vitunguu. Akina Mwangati. Unafikiri undani. Hivi unafikiri undani wa mtu huyu? Unafikiri hivi undani wa mtu huyu ana akili gani? Ngoja nikuhesabie matokeo yake. Kapewa nyumba kaachana. Kaenda mlimani ambako hakuna. Mbili. Kaletewa vitu wakati wa njaa kali, wametoka kula matango mwitu. Njaa kali. Kaletewa vitu na watu wamemletea mtu wa Mungu. Kavichukua vyote kagawa kwa watu. Baki hana kitu. Nataka ujue, na kitu nataka ujue, watu wa Mungu ni watu wa aina gani. Kaja na amani na magari ya kifahari na escort na vimulimuli. Kaja namtafuta Erisha.
Anasema sihitaji hata kumuona sura yake. Akaoge mara saba. Hivi wewe Gehazi huku ndani unajisikia? Sababu pale kabla hajaongea na wewe kwanza kuna mzigo. Unajua nabii, kwenda kumuona nabii kibiblia unahitaji wewe umebeba vitu. Kwenda kumuona mtu wa Mungu sio akuchaji. Wewe tu automatically unatakiwa umebeba. Zimekuja gari, unasikia zimebeba kiasi gani? Na anafahamu kwamba kuna manabii baadaye akina Sulemani walikuja kuvipokea vitu mpaka wakawa na sahani za dhahabu. Wanalia kwenye vyombo vya dhahabu. Dhahabu kwa kipande hivi ni mamilioni. Sahani, vijiko, taraza, nani hizi? Marumaru zimefunikwa na pesa. Yaani pesa zile silver ndio zimejengea uwanjani, yani mahali pote anapopita watu wamejengewa hela. Eliudi anasema nang'ona, naenda usiku natindua. Vimeletwa na watu waliokuja kushangaa hekima ya Sulemani. Huyu hajaja kushangaa, kaja kuponywa ukoma. Can you imagine? Gari zile zimeleta nini? Elisha anasema hata sura yake sitaki kumjua na kumuona. Mwambie akaoge mara saba. Najua hata Naaman anasema I say. Naaman hakukataa kwenda kuoga Jordan kwa sababu ni mchafu. Naaman alikataa dharau kwa sababu bila shaka alifananisha na anapoishi Elisha. Kanyumba anakoishi Elisha. Yaani alikaona kunguni aliyeko humu ndani ndo aliyesemaje? Kwa sababu anayeishi humu kwa vyovyote vile ni kunguni. Nataka uelewe, Naaman hakukataa kwenda kuoga kule kwa sababu tu ule mto ni mchafu, kwa vile alivyosema. Pima zaidi ya hapo. Ni ile dharau, kwa sababu anasema Elisha hakutaka hata kumuona. Ndipo watumishi wa Naaman wakamwendea, Bwana, hivi angekwambia jambo gumu si ungetenda? Si la kuoga tu. Si kuoga tu. Wewe si ti tusirudi mikono mitupu. Kwani tulitegemea atatuagiza lipi? Atatuponyaje? Kandani ndani nadhani washauri walimwambia, ila ukienda ukaoga akijatokea kitu tutakuja kiwasha moto. Tunakuja kiwasha moto kinyumba hiki. Wewe twende, shida yetu sisi ni kupona. Na tukuagana kule kwamba atatuponya kwa njia gani? Si kaoge tu bosi. Nadhani mioyoni waliweka tu kwamba ila ukienda ukaoga hamna kinachotokea. Tunajua sisi tutakachokifanya hiki nyumba hiki. Sababu jamaa kwa vyote vya anakaa tu mahali penye mti kwa sababu kaikataa nyumba, yuko mlimani mahali. Yuko mlimani mahali. Naaman anasema haina shida. Kiti kiti kiti. Kwa sababu ukisikia mlimani ujue ni mbali na mto. Kiti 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 kafika. Chupwa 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 chupwa. Eh? Vidole vimetokea. Vidole vya miguu vimetokea. Twendeni tupeleke mzigo. Asante. Sihitaji hata mia. Nenda. Mimi nachotaka tu jua Elisha alikuwa nani? Elisha alikuwa na nini? Elisha amekufa na nini? So angekuwa Mamposa angechukua na magari yote yule mtu angerudi kwa mguu. Nataka tujifunze Elisha alikuwa nani? Elisha alikuwa na nini? Elisha alikufa akiwa na nini? Alibaki na nini? Elisha alikuwa na usahihi wa